Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika Mwanzo 25, Mwanzo 25, sura 25 Mwanzo, kuanzia mstari wa 19 hadi 34. Mwanzo kuliko wa pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu tulivu mwenye kukaa hemani. Bali Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Mstari wa 29, Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tujifunze somo nasema, usikatie tamaa haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Usikatie tamaa haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza habari hii ya ndugu wawili walikuwa wanaitwa Esau na Yakobo, ambao walikuwa ni mapacha wa Isaka na Rebeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka tunafahamu Isaka. Isaka alikuwa ni nani, si ndio? Isaka alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim, si ndio? Tena mstari wa Biblia inasema mtoto wa pekee. Amen. Naye alimzaa akiwa mzeeni. Amen. Kwa hiyo akamwoa Rebeka. Basi Mungu wakati Isaka anaoa alikuwa na miaka 40, lakini alikuja kuwapata hawa kina Yakobo na Esau akiwa na miaka mingapi? 60. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake aliwasubiri hawa watu watoto wawili kwa miaka mingapi? 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kuwa huyu Yakobo ambaye alikuwa ni mkubwa, Esau alikuwa ni mkubwa, alikuwa ni mwindaji hodari. Biblia inasema, mwingine anasema alikuwa mwindaji hodari, mwindaji wa kutumia stadi nzuri za kuwinda na kupata mawindo, na hayo mawindo alikuwa anampelekea baba yake, anakula, anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mdogo alikuwa mchunga kondoo. Na licha kuwa mchunga kondoo, lakini aliishi, Biblia inasema kwamba kusoma sehemu nyingine inasema aliishi hekaluni. Bwana Yesu sana. Aliishi kwenye hema. Amen. Alikuwa mtulivu, lakini pia inaonekana alikuwa na maisha ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Tutajifunza mbele huko zaidi. Lakini tuna utofauti hao wawili. Mmoja alikuwa mwindaji, alikuwa busy na kuwinda mawindo mazuri, anawinda analeta nyumbani, lakini mmoja alikuwa ni mtu wa kushinda hemani. Anasema Biblia inasema alikuwa anashinda nyumbani. Ndio maana yamkini tunaona kwamba huyu Esau alipendwa sana na baba yake. Bila shaka na baba anapenda watoto anayechakalika, si ndio? Anahangaika huku na huku, analeta nyama, analeta mawindo. Kwa hiyo baba alivutiwa sana na karakta na tabia ya nani? Ya Esau, kwa sababu alikuwa anakwenda kuwinda na analeta mawindo nyumbani kwa baba yake. Lakini tunaelezwa kwamba Huyu mdogo ambaye ni Yakobo. Yakobo alipendwa sana na nani? Na mama yake. Mama yake. Yamkini alikuwa anakaa nyumbani, anapiga stori na mama yake, anamsaidia kazi hizi na zile. Kwa hiyo mama akafurahia sana uwepo wa nani? Wa Yakobo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wazazi tuko hapa, kuna mioyo yetu mingine unakuta inaelemea sana kwa watoto fulani. Uongo kweli? Amen. Kwa hiyo hata vitu vingine vya siri unaweza unamwambia huyo mtoto, huyu mwingine umwambie sana, huyu ambaye unakufurahisha moyo wake, kuna vitu vingi ambavyo inawezekana unampa vya upendeleo kutokana na vile ambavyo anafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tunaona kwamba wakati wa kuendelea kukua na kukua na kukua, tunajua mzaliwa wa kwanza ni mtu mwenye haki katika familia. Amen. Mtu mwenye nini? Mwenye haki katika familia. Lakini tunaona kwamba siku moja Yakobo, Esau anatoka kuwinda, alishikwa na njaa. Sasa sielewi kwamba alikosa mawindo au aliwinda lakini alihangaika akatoka patupu, lakini anarudi nyumbani alikuwa na njaa kali. Sema njaa kali. Njaa kali. Watoto wa siku hizi wanasema ubao. Amen. Alikuwa na nini? Na ubao. Yaani alikuwa na ubao, njaa imemkamata. Kwa hiyo njaa ilipomkamata sana, akutana kijana naye ambaye mdogo wake yuko nyumbani, yeye tayari ameshajiweka sawa, ameshapika chakula kizuri. Pia sema chakula nini? Kizuri. Kilikuwa kinavutia machoni, na jamaa ana njaa kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bwana njaa kali, lakini anahitaji kula, na chakula hicho atafanyeje? Basi akamwomba ndugu yake kwamba bwana, naomba tupatie nini? Chakula. Chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mdogo alikuwa mjanja sana. Nafikiri alitambua kwamba mtu aliyezaliwa wa kwanza katika familia ana haki ya kupata baraka za baba yake, na ana haki ya kupata baraka za uzao wa nani? Wa kwanza. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anamlia timing. Waswahili wanasema anamlia nini? Timing. Kwamba huyu kwa hiyo yeye ni kakangu na amezaliwa wa kwanza, kwa hiyo ana haki ya kupokea baraka za uzao wa nini? Wa kwanza. Kwa hiyo alipokuja anaomba chakula akasema yes, hapa hapa ndipo napataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona hii ndio fursa ya mimi kupata kile ambacho nini? Kumpokonya nani? Esau uzaliwa wa kwanza, ili mimi niwe na baraka ya uzaliwa wa kwanza, nichukue baraka za uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwamba alimwomba mpe chakula. Kwa hiyo mama yake pia kusoma katika ile milango ya mbele kule, asema mama yake alimwibia siri nani? Yakobo. Amen. Alimwibia siri nani siri? Yakobo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu tuone pale, nisome pale Mwanzo 27. Asema ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanao mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mara yako podo lako na upinde wako, ukaende nyikani ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendavyo, ukaniletee ili nile, roho yangu ikubariki kabla sijafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo anayeongea nani? Ni Isaka. Anaongea na mzaliwa wa nani? Wa kwanza ambaye ni Esau. Anajua Esau anafanya kazi gani? Nenda kaniwindie mawindo yako, uje unipikie hapa ili nile, ili roho yangu ifanyeje? Iweze kukubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia wa mama. Bwana asifiwe sana mama. Bwana asifiwe sana kina mama. Kwa sababu Rebeka moyo wake ulikuwa kwa nani? Kwa Yakobo. Kwa hiyo Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanae. Manake baba huyo wakati anaongea hakuongea na watoto wote wawili. Jamani, si kweli? Alimuita nani? Esau.
Kwamba njoo mwanangu, akampa maelekezo hayo. Hasa kumbe huyu mama Rebeka akasikia. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanaye akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau. Mama huyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba angalia, nimekumsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele ya Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu sasa. Sawa? Sababu ameongea na Esau, wewe mama naye sasa anamwambia nini? Yakobo mtoto ampendaye maelekezo nini cha kufanya ili apate nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambia, mwanangu, sikia sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie mwana mbuzi wawili walio wema, nami nitamfanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendavyo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa sasa Rebeka amekuwa mjanja, si moyo wake uko kwa nani? Kwa Yakobo, si ndio? Lakini baba moyo kwa nani? Kwa Esau. Sasa Rebeka anatamani baraka za uzao ziende kwa nani? Kwa Yakobo. Kwa hiyo akampa maelekezo kwamba baba yake huyo anapenda chakula kitamu, akampa maelekezo aende huko kwa winde amlete chakula kizuri. Rebeka akasikia siri, akaenda kumwambia Yakobo, sasa Yakobo, wewe mwanangu mpendwa, nisikilize mimi ninavyokuambia. Nenda kachukue kundini, si ndio? Ndama wawili walionona, nimtengenezee baba yako ili ale afurahi, na atakuwa atajua kwamba chakula hicho anachokula ni cha nani? Cha Esau, lakini kumbe cha nani? Ni cha Yakobo. Haleluya. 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 Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwema malaika, mwenye malaika. Sasa huyu jamaa mbona ni mtu mwenye malaika? Nitafanyaje hivi? Na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu. Kwa sababu anajua kabisa utofauti wa Yakobo, sijawaoni macho, sio? Baba yule Isaka tayari ameshazeeka, amefufuka, haoni, hawezi kujua kwamba huyu ni Yakobo au huyu ni nani? Ni Isaka. Kwa hiyo akapata akili kwamba huyu bwana atatamani, hata kama atasikia sauti atatamani ni papasi. Kwa hiyo wanaendelea kujipanga namna gani wanaweza kulaghai ili wapate nini? Baraka ya mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Mama yake akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee mwanambuzi. Akaenda akawatoa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aipendavyo babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa alipokuwa nayo nyumbani, akamwita Yakobo mwanaye mdogo, na ngozi za wanambuzi akamvika mkononi na katika ulaini wa shingo yake, naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioufanya. Akaja kwa babaye akasema, babangu, akasema mimi hapa. Huu nani wewe mwanangu? Samaita sauti, sio? Akasema kwamba huu nani? Babaye akasema, Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa nani? Wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako, ule mawindo yako, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanaye, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Mapema hivi, yani sasa hivi tu umeshatengeneza chakula hivi. Maana leo vipi bwana? Mawindo yalikuwa nakusubiri. Bwana asifiwe sana. Maana baba yake inawezekana amezoea akienda kwa masaa 5, 6, 7 au siku nzima na shida huko na hata nini mawindo. Lakini inawezekana ndani ya muda mfupi tena ameshaleta mawindo. Akasema, ah, sasa kweli leo baraka. Umeshapata sasa hivi mawindo umeshapata. Baba amesha kushuku, sio? Amen. Siaoni. Lakini anasikia sauti. Akasema kwamba yaani maa hii tena umeshapata nini? Mawindo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Akasema kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Umeona hayo mama? Bwana asifiwe sana. Bwana Mungu wako amenifanikisha. Hili dili linakwenda vizuri. Mama na mwanae wanaenda vizuri, Ilivyopangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ana wasiwasi kwamba hivi inakuwaje mapema hivi amesha pata, lakini akasema Bwana wewe, Mungu ashukuriwe Mungu, mambo yote yako vizuri. Bwana alifanya nini? Amenifanikisha. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Mstari ule wa 20. Isaka akamuuliza mwanae, imekuwaje mapema hivi? Upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu. So, alishakuwa na wasiwasi kule kwamba huyu jamaa baba ana akili anaweza kuja kufanya nini? Kunipapasa kaonekana mimi Yakobo ana ngozi yake fulani ya manyoya manyoya, si ndio? Lakini huyu ana ngozi yake laini, Yakobo huyo. Esau na Yakobo wako tofauti, hata kama sauti inakuwa tofauti, lakini mwili pia ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo baba akasema kwamba ni sawa, sauti kama ni ya kwako, lakini ngoja kwanza nifanye nini? Nikupapase. Lakini tayari mchezo ulishachezwa huko nyuma, tayari walikuwa na wasiwasi. Amen. Mama alishamvika nani? Yakobo nini? Manyoya ya nini? Ya yule mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tuseme amina sasa.
Akamwambia nikupapase nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sivyo. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono hii ni ya Esau. Bwana asifiwe sana. Baba tayari alishaanza kuona nini? Anakuwa na wasiwasi kama kuna dili fulani imechezwa hapa. Goli la mkono nataka kucheza. Sasa magoli ya mkono wale wanajua mashabiki wa mpira, si ndio? Kuna magoli ya mkono kwamba hapa utakuwa ufungie kichwa au mguu yote, lakini usifungie nini? Mkono. Lakini hapo akasema hapa kama sauti hii sauti ya Yakobo, lakini mwili sio mbaya. Mwili ni wa nani? Ni wa Esau. Wala hakumtambua kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Haleluya. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Bado tu baba anauliza hapo. Yaani kweli wewe ni mwenyewe? Akasema ndimi. Akasema niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki. Akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobariki Bwana Mungu, na akupe ya umande wa mbingu na manono ya nchi na mwingi wa fanaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika mawindo yake, kuwinda kwake, naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea baba yake, akamwambia baba yake, baba yangu naondoke ale mawindo ya mwanaye, ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe tena? Maana mimi nishamaliza kazi. Amen. Nimeshasema yote ya moyoni. Unaona mistari hapo nyuma, umeona mistari? Kuanzia mstari wa 27 pale mpaka 29, haya yalikuwa ya moyoni ya baba, anatoka anacheua baraka kwa ajili ya mwanaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anashtuka, unani tena wewe tena jamani? Nimeshamaliza na Yakobo na Esau. Nimeshamaliza na Esau. Akasema mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka. Bwana asifiwe sana. Baba amesema anatetemeka, baba anatetemeka. Maana yake nini? Alikuwa anatetemeka nini? Alikuwa anakumbuka baraka amesha kumimina kwa mtu ambaye sio sahihi. Haleluya. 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 Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana. Hiyo tetemeko sijui tetemeko ilikuwa la namna gani. Sasa mtu anatetemeka, ana vibrate. Haleluya. Kutamka sio kama alikuwa anatamka anasema nini, lakini Biblia inasema alitetemeka tetemeko kuu.
Kwa nini? Kwa sababu tayari alishamaliza kazi, nguvu zake zote zimeshamwisha, baraka zote za vilindi vyote vya moyoni ameshatapika baraka zote kwa nani? Kwa yule ambaye alikuwa amekusudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari akasema ni nani huyu? Ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Sasa akasema kwamba kama ni wewe ni Esau, sasa na aliyekuja yule ni nani? Baba anajiuliza. Nami nimeshakwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki naam, naye atabarikiwa. Yaani na hakuna namna kureverse. Hakuna namna kubadilisha. Kuna mtu amekuja hapa, amenipa mawindo, nimekula na nimefanyaje? Nimembariki naam, naye atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka zile ambazo Bwana ameshazimimina kwa nani? Kwa Yakobo hawezi kuzibadilisha. Kitu ambacho kilimfanya atetemeke, tetemeko nini? Kuu. Kwamba mwanangu ambaye ametaabika, ambaye alikuwa anamwazia, hajapata baraka ambazo zilikuwa zimekusudiwa. Baraka zimeenda kwa mtu mwingine. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi basi masalio yaliyobaki. Kama zimebaki baraka basi tugawane nusu kwa nusu. Lakini babaye akafanyaje? Mnafuatia mistari au nasoma peke yangu? Haleluya. Mpo? Nasoma hiyo 27, sio? Mstari wa ngapi nipo kama mnanifuatia kweli? Maana sikuwa naongea peke yangu hapa. Niko 34. Ah, kumbe mnaelewa, tuko pamoja. Anasema Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami baba yangu. Akasema ndugu huyo amekuja na hila. Usijua kwamba kwa nini kuna hila imefanyika. Amekuja kwa nini? Kwa hila. Akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua baraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka? Wanauliza, hivi baba hukubali? Yaani hamna hata kidogo cha bali kuchosalia. Amen. Amen. Najua mara nyingi wakina mama ndio wanajua kuweka hazina kidogo bara, yani kidogo kidogo, yani hawezi kusema kama unga umeisha kabisa. Si ndio? Yaani huwa wanaweka zamani kule kijijini kule. Yaani usikaza jamani unga umeisha, lakini kumbe mama ana kachungu fulani ameweka pembeni. Sawa? Ameweka kama sasa unaona kabisa unga umeisha. Na sio umejisahau kusaga saa 2, hey, unga umeisha. Sasa kiolo ile kesho tutamkumbusha tukasali. Anaenda kuchukua nini? Unga. Kwa unga umepata wapi? Kumbe na nini? Ana akiba. Kwa kina mama wengi wanaweka akiba, huwa hawawezi kuishi patupu. Hawawezi kabisa. Ila baba sisi tunaweza kula yani tusio na wasiwasi tukamaliza nini, hata tunajua kesho itakuwaje. Lakini akina mama walio wengi hawawezi. Bila akiba hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Esau anajaribu kuonyesha babake, baba hata kidogo kisha baki kidogo basi ni mimi nibariki. Yeye kuniwekea na mimi baraka, sababu hakujua kama sasa hata aliyekuja sio, kwa hiyo akamaliza zote. Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako. Nimeshamaliza kazi. Kwa hiyo bwana yule jamaa atakuwa bwana wako, atakuwa bosi wako, na ndugu zako wote nimempa kuwa watumishi wake, na nafaka za mvinyo nimemtengenezea, nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu babangu, baraka moja tu baba yangu, unibariki mimi nami babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka babake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yake. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule baraka babaye aliyombariki. Ameshajua dili hili limechezwa hapa, nani? Ni Yakobo ameshachukua baraka zangu. Kwa jamaa akachukia kweli kweli.
Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Kwa hiyo hila ikapanda na ile hasira ikapanda, akasema huyu jamaa lazima nimmalize. Baraka nimekosa. Kwanza uzao wangu wa kwanza amebeba. Amen. Pili, baraka zangu afanye amezibeba. Kwa hiyo huyu ama zangu ama zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka akataarifiwa maneno ya Esau. Maana Esau anaongea ongea, kuna wakati mwingine mtu akichukia baba yake anaweza kuongea peke yake, huyu mimi nitaona atanikoma. Si ndio? Nitamfanya kitu ambacho kitu mbaya mbaya hatafanya hata sawa. Kwa taarifa zikamfikia mamaye. Mamake anampenda sana nani? Yakobo, na ameshafanikisha ile ambalo Mungu ambalo lazima yake alikuwa nayo amefanikisha. Tazama. Rebeka alipotaarifiwa hizo habari, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanaye mdogo mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu. Tayari vile vile kwa sema sikia sauti yangu, tukachukua uzalio wa kwanza hapa, namwambia tena sikia sauti yangu. Amen. Uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. Sio jamani? Ukiona mtu ana ghadhabu usikae hapo, nenda kidogo, kimbia. Baada ya muda fulani hasira zamani huwa zinapungua. Uongo kweli jamani? Na wengine kusema kwamba wakati mwingine kazi kama mtoto amekosea, usimwadhibu mtoto akiwa na ghadhabu sana, unaweza kumuumiza. Si ndio? Kwa hiyo hapa akasema kwamba jamaa huyu namjua ana hasira sana, lakini ukienda kidogo ukirudi ukuta hasira zifanye zimepungua. Si ndio jamani? Hata nyumbani ukiona kuna mtu wawili, baba na mama, mmesha mambo hayajawa vizuri, mkiwa na hasira, basi wewe nenda kidogo tembea tembea, rudi, tuta hasira zake zimeisha, maisha yanaendelea. Uongo kweli? Si ndio jamani? Amen kina baba. Amen kina mama. Ndivyo ujanja huko hapa. Akasema ondoka kwanza, ukirudi hasira zitakuwa zimeshapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mwanangu uondoke, kama alivyosema, kimbia. Ndipo anasema hata nikaondoke ghadhabu yangu ya ndugu yangu kwa sababu uliyomtendea. Ndipo nitakapopeleka watu kuchukua kutoka huko. Kwa nini nifanyiwe ninyi nyote wawili siku moja? Akasema utawapotezaje hao wawili siku moja? Maana ajua kama Yakobo atauawa na vile vile inawezekana wakauana wote wawili, wakakosa wote wawili, lazima afanye utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumejifunza, tunataka kujifunza nini hapa? Sasa usikatie tamaa nini? Uzaliwa wako wa nini? Wa kwanza. Lakini haya yote tunajifunza hapa nini kilichosababisha? Kilichosababisha ni njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababisha nini? Ni njaa. Haya yote yasingetokea. Tumesoma mistari hii mlango wa 27, lakini tumesoma huu mlango wa 25 kwamba ilifika wakati Yakobo, sawa, alipika chakula, lakini Esau anatoka kwenye mawindo huko ana njaa kali. Kwa sababu Yakobo alishajua nafasi ya mzaliwa wa kwanza ana nafasi gani katika familia. Ana chance gani katika familia? Alijua kabisa mzaliwa wa kwanza ana baraka za wazazi. Bwana asifiwe sana. Alishajua naye alijua kabisa yeye. Sasa angalia walipokata anazaliwa, Esau ametangulia, sio? Aka jamaa Yakobo kanazaliwa kamemshikilia nani? Ameshikilia mguu. Yakini huko tumboni tumesoma kama tangia tumboni kuna vita zinapigana huko kwenye tumbo. Sio? Inawezekana alikuwa anajua nani atangulia, yaani vita ilishaanza. Kwamba nani atangulia. Kwa hiyo jamani, mbona Esau anatoka na yeye akatoka tamani pengine amvute mguu, sijui kama alikuwa na mawazo yako. Amvute mguu ili yeye afanye nini? Atangulie kutoka, lakini Esau akatangulia kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichosababisha pale kwamba okay, alikuwa anaumendea huo uzaliwa wa kwanza kwa muda mrefu, lakini imekuja kwenye kona. Amen. Amebana kwenye nini? Kwenye kona. Kwenye kona hapo ndio akasema yote. Amen. Turudi pale mlango wa 25, turudi pale. Mstari wa wangapi? Tuanze mstari wa 29. Yakobo alikapika chakula cha dengu. Tunafahamu dengu? Dengu ni nini? Aina fulani ya kunde kunde. Sisi bado leo zipo. Sawa. Siku ya Jumapili tutakuja nazo tuzione dengu. Sawa. Amen. Esau akaja kutoka jikani naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe Hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo wamwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Amebana kwenye kona. Sio unataka chakula bwana, una njaa. Una ubao kweli kweli, ni kweli una njaa. Sawa, mimi niko tayari kupata, lakini sasa wengine wanasema kwamba nini? No free lunch, sio? Hakuna chakula cha bure. Hakuna chakula nini? Cha bure. Sawa, mimi chakula ninacho hapa, nitakupa. Uzaliwa nini? Wa kwanza. Kwanza niuzie. Yaani sio yaani maana exchange. Huko zamani kulikuwa na biashara sio ya fedha na nini, sio? Ilikuwa unaweza kubadilishana vitu kwa vitu. Wengine wanasema barter trade, sio? Unanipa maziwa, unahitaji maziwa yeye. Nipe kunde, mimi nakupa nini? Maziwa. Hiyo ilikuwa ni biashara. Kwanza niuzie sasa tubadilishane. Wewe una njaa nikupe chakula, lakini mimi unipe nini? Mimi na njaa na nini? Na uzaliwa nini? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau akatafakari ubao wanao, amechoka kweli kweli. Kama akatafakari hivi kwanza, kwani uzaliwa wa kwanza una maana gani kwanza? Si ndio? Kwa hiyo hakujua nini maana ya uzaliwa nini wa kwanza. Akasema, tazama mimi ni karibu kufa. Kwanza ni karibu kufa, nimechoka hapa, ni karibu kufa, nitakufa sio muda mrefu. Itanifaa nini haki ya uzazi? Haleluya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Tunaelewana hapa? Kwanza hakujua nafasi ya nini ya uzaliwa kwanza hapo, sababu tayari ana njaa, amebana kwenye kona na njaa. Lakini yule ndugu yake anataka nini? Uzaliwa wa kwanza. Ameshajua umuhimu wa nini wa uzaliwa wa kwanza. Amejua baraka zitokanazo za uzaliwa wa kwanza. Akasema wewe si hautambui, nipe, nitakupa chakula, lakini nipe uzaliwa nini wa kwanza. Nikajisemesha, kwanza nimechoka, mimi nitakufa sio muda mrefu. Niende kubaki hapa njiani nyuma wakati na uzaliwa wa kwanza ambao pia sioni faida yoyote. Esau akasema, tazama mimi, Yakobo akamwimbia akamwambia, uniapie kwanza. Yaani hapa tuandikishane. Unaenda kununua shamba uandikishane jamani, sio? Unaenda kununua shamba pale kuna balozi, kuna mwenyekiti, mnaandikishana. Bwana mimi nimenunua shamba kwa Mr. Mwendi, kwa hiyo naomba tuandikishane. Sawa? Hatuseme tu nakupa hela afu naondoka hivi bila mikataba. Tuingie mkataba kwanza. Tupate nini? Evidence Kiswahili nini? Uthibitisho kwamba kweli wewe umeniuzia, usio kanigeuka kesho. Amen. Akasema kwamba mfano uniapie kwanza. Naye akamwapia, maana akaweka nini? Sahihi. Akaweka na muhuri kwamba nimekuuzia uzaliwa wa kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha demu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Hiyo ndio habari ambayo ilimkuta ndugu yetu nani? Ndugu yetu nani? Esau. Kwa hiyo aliuza haki ya uzaliwa wa kwanza. Aliuza heshima ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kitendo au uamuzi aliochukua Esau ulimsababishia matatizo makubwa katika maisha yake. Uamuzi aliochukua kwa sekunde, kwa muda mchache, ulisababisha matatizo makubwa katika hatima ya maisha yake. Mibaraka ambayo Bwana alikuwa nayo. Tunakumbuka kabisa hii kizazi cha Ibrahim, sio? Tangu huko zamani Mungu alishaweka agano akasema nitakubariki wewe na uzao wako. Maana baraka zilikuwa zinaendelea kumiminika kwenye kizazi hadi kizazi. Maana ilifika mahali akakata ule mnyororo wa nini wa baraka za Bwana ambazo Mungu aliingia nazo kwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia uamuzi huo ulionyesha kuwa alijali yeye mwenyewe kuliko familia yake na hakuwa mtii kwa wazazi wake. Ukisoma huko nyuma kwamba ukisoma kwamba huko mbele ukisoma kwamba Esau pia hakuwa mtii. Aliweza kuoa watu ambao kabila ambao baba zake na mama yake hawakumwambia afanye nini aoe. Kwa hiyo katika maisha yake inawezekana pia hakuwa mtu mnyofu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana zile baraka zilichepushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuwa mnyofu, tunaona kabisa huyu Yakobo alikuwa mtu wa hemani. Lakini pia alikuwa ni mtu wa ibada. Ukisoma huko mbele tunaona kabisa alikuwa ni mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tutambue haki ya uzalio wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hatujui haki ya uzalio wetu, tupo tayari Uza huo uzalio kwa sababu ya mambo madogo madogo ambayo yatakuja kutukuta kwa wakati mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yamkini Esau angetambua umuhimu wa uzaliwa wa kwanza. Ule mstari wa 31 32 unatuonyesha kwamba namna gani Esau hakutambua umuhimu wa uzaliwa nini wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu. Kuna wakati ambapo Mungu ametubariki, ametuendelea baraka tele katika maisha yetu. Lakini kuna mambo ambayo yanakuja kutuzunguka kuona kwamba maisha yetu ya rohoni tunayoishi sio maisha muhimu. Wokovu uliopokea sio wa maana sana kuliko vitu ambavyo unaviona katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Mungu ameandaa baraka tele kwa ajili yetu. Kwa sisi kuokoka na kuzaliwa mara ya pili, Mungu ameandaa baraka nyingi kwa ajili yetu. Tukiendelea kuishi katika kumtumainia Mungu, kuendelea kuishi katika wokovu huu ambao Mungu ametupa, baraka zote ambazo Mungu amedhamiria katika maisha yetu tutatupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine shetani atunong'oneza katika maisha yetu kwamba wewe umeokoka, lakini angalia maisha yako yalivyo, angalia familia yako ilivyo. Umechelewa sana kwa sababu ya wokovu wako ulivyo nao. Umechelewa sana kwa sababu ya ulokole wako. Mpaka leo ona, mpaka sasa hujaokoka, lakini vijana wengi walikuja wangeweza kukuoa. Kuna vijana wengi wamekuja, lakini ungeweza kuoa. Mabinti wengi wamekuja mbele yako, lakini ungeweza kuolewa, ungeweza kuoa au ungeweza kubarikiwa. Umechelewa sana kwa sababu nini? Ya uokole wako ulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua uthamani wa maisha yetu katika wokovu, uthamani wa kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Uthamani wa kuitwa watoto wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yamkini ya Esau angejua hilo, angeweza kujikaza kwa kale kanjaa. Kale kanjaa, inawezekana akivumilia, ikitokea mlango wa kutokea, akapata chakula, akatuza ile haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali, inamaanisha nini haki ya mzaliwa wa kwanza? Inamaanisha nini haki ya mzaliwa wa kwanza? Haleluya. Haki ya mzaliwa wa kwanza au urithi wa mzaliwa wa kwanza inaonyesha uongozi katika kuabudu. Bwana asifiwe sana. Uongozi katika nini? Katika kuabudu. Lakini pia uongozi katika familia. Esau maana alikuwa kiongozi katika nini? Familia ya nani? Ya Isaka na nani? Na Rebeka. Angekuwa kiongozi, ndiye angetumikiwa, ndiye angetoa maagizo. Ndugu zake wote wangempigia magoti, ndugu zake wengi wangemsikiliza. Lakini manake alipoteza uongozi katika familia, lakini pia alipoteza uongozi katika kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Punde unapokosea, unapokosana na Mungu, unapodharau haki, unapoidharau haki yako ya uzaliwa wa kwanza katika Mungu, unapoteza haki ya ibada katika maisha yako. Haleluya. Unapoteza haki ya nini? Ya ibada. Utaenda kanisani, utakuwa na ibada ya kweli. Utabarikiwa, utakuwa na ibada ya kweli. Amen. Utaolewa kweli, lakini utakuwa na ibada nini? Ya kweli. Ni kweli utaoa, lakini utakuwa na ibada nini? Ya kweli. Utapata kazi. Kama umepata kazi kwa kuuza uzalio wa kwanza katika Kristo, utapata kazi, lakini utakuwa na ibada ya kweli. Utapoteza uongozi katika kuabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inamaanisha nini katika haki ya uzalio wa kwanza? Inamaanisha ni kupokea mara mbili, kupokea mara mbili ya urithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupokea mara mbili ya nini? Ya urithi. Kama watoto wote wanagawanywa, wanapata haki ya mzazi, wanapata 10,000 10,000, maana yake watapata shilingi ngapi? 20,000, maana yake ni mara mbili. Kama wanapewa mashamba eka moja moja, utapata eka moja, utapata maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kupokea mara 1:17. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kama mpata Kumbukumbu la Torati 21:22. Hello. Tuko pamoja? Nani amepata? Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 17.
Amina, nitasoma
Asante, soma.
Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, lakini amkubali mzaliwa wa kwanza mwana wa yule asiyempenda, kwa kumpa mafungu mawili katika vyote alivyo navyo, kwa maana ndiye mwanzo wa nguvu zake. Haki ya mzaliwa wa kwanza ni yake yeye.
Haleluya. Maana yake huyu mzaliwa wa kwanza atapata nini? Amesema hapo mara mbili. Kwa sababu gani? Kwa maana ndiye mwanzo wa nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengi wanasema uzao wa kwanza unakuwa na changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo ndio mzaliwa wa kwanza. Kwa lazima apate mara mbili kuliko watu wengi. Kwa hiyo huyu ndio tunasema kwamba inamaanisha ni haki ya mzaliwa wa kwanza, maana ni kupokea mara mbili ya urithi. Kwa hiyo tunapopoteza mzaliwa wa kwanza, haki ya mzaliwa wa kwanza, tunapoteza haki ya kupata urithi mara mbili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tatu, haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni kuwa na haki katika baraka za agano ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Kuwa na haki katika baraka za nani? Za agano ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukumbuke kusoma katika kitabu cha Mwanzo, tulisoma habari za Ibrahim. Ibrahim alitembea na Mungu. Tena Biblia inasema alikuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Kuna wakati anasema kama mlango wa 12 Mwanzo anasema ondoka, nenda huko nitakapokuelekeza huko. Aliondoka, Ibrahim alimtii Mungu akaondoka, akaenda huko asikokujua, lakini Mungu alimpa maneno ambayo anasema kwamba ukifika huko nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo unaweza kusiwa na rehema. Uko na vitu vingi unavihitaji katika maisha yako. Unakuwa katika jamii kuna vitu vingi vinakuja ambavyo vinataka kukukosesha na Mungu. Unasimamaje kujua kwamba wewe ni mtu wa Mungu? Wewe uko tayari kumpoteza Kristo kwa sababu Bwana ni wa thamani kuliko kazi. Bwana wa thamani kuliko vitu vyote ambavyo vinazunguka katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tutasimama vizuri na Mungu, Mungu hawezi kutuacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kupungukia kabisa. Katika ndoa yako simama vizuri, katika ujana wako simama vizuri, katika familia yako simama vizuri. Simama ukijua kwamba wewe ni mtu wa muhimu na unabeba uthamani mkubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutaabudu Mungu, alafu tupate nafasi ya kuomba Mungu. Lakini Yakobo alikuwa na Esau alikuwa na njaa. Je, ni vitu gani ambavyo vinakukwamisha? Vitu gani ambavyo vinataka kukupelekea ushindwe kuendelea na uhusiano mzuri na Mungu? Ni mambo gani?